Asante kwa kuitazama OTV.
Jambo kubwa ni kumshukuru Mungu
The best word is to thank God
kwa sababu hata leo tumeona Mungu ametuinua kivingine.
because today we have seen that God has done something to us.
Juu kama huduma yetu itakuwa inaonekana mtandaoni,
Our prophecy will be seen through internet.
ni sehemu moja ambayo tunamshukuru Mungu.
Is a big step to thank God.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi kama mtumishi wa Mungu
I, as a prophet,
ninatoa shukurani ya dhati
I thank all of you,
kwa ndugu yetu aliyetoka Dar es Salaam
to the guests who come from Dar es Salaam,
kufika katika maeneo ya kwetu
to come to our place here,
na kuja kutuona
to come and see us,
na pia kupenda huduma yetu,
and to like our prophecy
achukue kwenye mtandao.
and take them through internet.
Mungu akubariki sana rafiki yangu.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Sana kwamba hapa tumepata msaada mkubwa sana.
I know we got an assistant here,
Kama huyu mzee, wangapi wanamfahamu huyu baba huyu
like that man who knows.
katika hali ambayo aliyokuwa nayo, na wangapi wanamfahamu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee alipelekwa hospitalini kama vile yule mama alikuwa akisema,
This man was taken to the hospital, as his wife said, and he was told that he will go through operation.
akaambiwa kwamba utapasuliwa kichwa. Lakini tunashukuru kwa sababu kichwa yake haijapasuliwa, siko mzima.
But we thank God because his head is.
Bwana Yesu asifiwe. Hii unapewa tu fumbo kwamba uamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya.
You are just given an example to know that Jesus can heal someone.
Haleluya. Pia namshukuru mke wangu, naona na tafsiri vizuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaambiwa msomeshe nini? Mtoto. Mweke mtoto wapi? Shule. Haleluya. Haleluya. Basi tunaomba tusimame wote wa Kristo ili niombe pamoja na nyinyi wote, kwa sababu ni mwisho wa kumalizia ibada yetu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni Mungu
Because you are God
na unatusikiliza na unasema nasi.
and you hear us and you say together with us.
Sema na huduma yako uliyetupa, sema na nafasi yako Mungu.
Say with your prophecy, say in your chance, Jesus.
Mimi nasimama kama mtumishi wako,
I stand as your prophet.
uliniagiza Baba, na yoyote uliyesema kwa kupitia kinywani mwangu na nafsi yangu
You told me all you said through your
nitayatimiza, Baba mfalme wa amani.
I will do them.
Naomba Mungu kwa yoyote yule atakaye kanyaga ardhi hii, atakaye kanyaga katika hema hii, aone uzima na utukufu.
I serve through Jesus, the one who steps here, the one who steps here to see the salvation of our
Tunavunja kila roho na kila nguvu ya maadui. Tunavunja roho za ibilisi, nguvu zote za majini, nguvu zote za giza, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu.
Thank you, God.
Asante kwa kuwa wewe unaweza.
Thank you because you can.
Katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
In the name of Jesus.
Basi ni vizuri tushike neema, tushike neema wote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo awe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tupungiane mikono namna hii. Amen. Hebu tuseme wote, corona imeisha. Sema tu kwa sauti, corona imeisha. Asanteni, hapa tumemaliza. Kila mtu anaweza kurudi katika nafasi yake.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.